Sekta ya usafiri wa umma hususan madaladala ni muhimu katika maisha ya kila siku kwa maelfu ya Watanzania. Hata hivyo, sekta hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazowakumba madereva, makondakta na abiria. Changamoto hizi zinajumuisha matatizo ya miundombinu, sheria kali za usafirishaji na ukosefu wa maelewano kati ya wadau hao wakuu. Hali hii imeathiri kwa kiasi kikubwa ufanisi wa huduma za usafiri wa umma na kusababisha malalamiko miongoni mwa wahusika.
Unaongeleaje vitendo ambavyo vinafanyika kwenye daladala?
Da, aisee, vitendo vya kwenye daladala sio poa.
Wewe una neno gani kama mpandaji wa daladala?
Kwa kweli, kama mpandaji wa daladala, naweza nikasema kuna baadhi ya vitendo au matendo yanatakiwa yarekebishwe kidogo. Kwanza naweza nikaanza kwa konda, especially kuhusu mambo ya change yale. Ule ni wajibu wa konda kutafuta change. Mtu anaweza akatoa hela kubwa, konda naye anakupa maneno mengi, sometimes anakuvusha kituo kisa change. Ile inakuwa sio.
Ile inakuwa haipendezi.
Ile inakuwa ipendezi hata kidogo ile.
Tukio gani ambalo umelishuhudia la konda na abiria?
Tukio ambalo nimeshuhudia na konda na abiria, kama juzi kati nilikuwa natokea Mikocheni B kuelekea Kariakoo. Konda alimpitisha manzi kituo kisa change. Yani ndio iko hivyo.
Majina naitwa Abel Vincent. Tunasemesha ukweli kwamba hawa wadada ambao unakuta tunapanda kwenye magari, kwenye daladala, unakuta wanavaa nguo sio ya heshima. Umeona? Wakati mwingine ujue, amini kwamba wanawake wanaweza katufanya sisi tunafanya kitu tusichotegemea. Kwa sababu mwanamke anakushawishi kwa jinsi alivyo tu. Kwa akivaa nguo ambayo sio ya heshima inakufanya yeye mwenyewe, yani wewe hata wewe mwenyewe wa kawaida umesimama afu upo mbele yake. Isitoshe sisi ni vijana afu damu inachemka. Umeona? Kwa hiyo inakuwa inaleta changamoto kidogo.
Ushakutana na tukio kama hilo hapo kwenye daladala?
Nishawahi kukutana nalo, wapo wa hivyo. Ila
Tuhadisie ilikuwaje?
ilikuwa kwamba nilipanda gari, ila wakati nimepanda nikakutana na huyo dada, ila cha msingi kwamba alichokuwa nakifanya mimi sikukipenda, ila ilibidi tu nihame ile sehemu kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu kuna dada mwingine anapanda ile gari, akishapanda ile gari unakuta anakuja mbele yako. Anakisha simama mbele yako anaanza kufanya tu kitu ambacho yani hata wewe mwenyewe unabaki unajifikiria huyu dada anataka nini kwangu. Umeona? Ndio maana nakwambia kuna mdada mwingine anaweza kukufanya wewe muombe namba.
Jina langu mimi Zakia Saidi, natokea Ilala. Yaani hapa nimetoka kazini Msasani. Kwa hiyo hapa nimekaa nasubiri usafiri wa daladala.
Changamoto yako mama kwenye daladala unaona ni ipi kwako wewe?
Changamoto kwenye daladala kwa kweli zipo. Unaweza ukapanda daladala ukakutana na konda, mara unaweza ukasimama hivi konda akakwambia sogea, ukasogea, mara tena akaja akakwambia sogea, na anajua kabisa mimi ni mtu mzima, lakini bado anakusogeza. Kwa hiyo basi unakuwa saa ingine unaweza kumwambia mwanangu, basi hapa nilipofika panatosha, mwacha asogee mwingine. Hamna mama, huu sio usafiri. Kwa kweli changamoto zipo kwenye daladala.
Changamoto zetu tunazokutana kwenye daladala ni hususan wakati mwingine unapompa konda pesa kubwa harejeshi kwa wakati, alafu pia vile vile anakuwa anasahau kama alikupa pesa kubwa, umenielewa eh? Na baada ya hapo kunatokea mizozo baina ya wewe ulompa pesa na konda, umeona, baina ya wewe ulompa pesa na yeye konda, kwamba hukunipa. Kwa hiyo changamoto hiyo pia nayo ni tatizo.
Kuhusiana na dada zetu wa mavazi wanaovaa na kwenye daladala wewe unaonaje?
Na kuhusiana mavazi kuhusu dada zetu, na asilimia kubwa sasa hivi maadili kidogo yameshuka sana kuhusu kwenye swala hili, kwa sababu mavazi wanaovaa yamebana sana, na kwenye daladala kuna mibanano ya kila aina. Kwa hiyo utakuta mtu amevaa nguo ya kubana alafu mmekaliana, yani mmebanana ile, alafu baada ya hapo ndo wao wao wanageuka kwamba wanasema kuna ile kauli wanasema ya wanabananishwa, sawa eh? Lakini kumbe ile hali kumbe ni yale mavazi ndio yamesababisha kutokana na hilo.
Naitwa Mariam Madaraka, Mbagala, Kongowe.
Kazi wa wapi? Unaongeleaje changamoto ambazo unakutana nazo kwenye daladala?
Magari Tuseme magari ya, yaani sijui nisemeje, ila kwa mimi nakaa Mbagala napata changamoto sana kwa upande wa Mbagala asubuhi kuja kazini nachelewa, watu ni wengi sana sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu mwendo kasi jamani, wauruhusu mwendo kasi, mambo yawe mazuri.
Vitendo ambavyo huvipendi kwenye daladala, makonda unaongeleaje?
Ambavyo nakerekwa ama kwa mfano mtu anampitisha mwenzio kituo, yaani kituo ambacho anatakiwa kushuka sicho, anampitisha anashusha cha mbele, mimi nakuwa sipendi. Mtu analalamika anataka nauli yake kwenda hamrudishii, wanazozana, muda unaenda, mambo yanakuwa mengi.
Neno gani ambalo konda ashawahi kukwambia hutolisahau?
Neno no, hamna, hakuna.
Licha ya changamoto hizo ambazo zimetokea, hapa makonda na madereva wakawa na haya kueleza juu ya tuhuma hizo ambazo zinatokea.
Mimi naitwa Bakari Salum Kionzo, dereva wa magari ya Kawe Segerea.
Unaongeleaje changamoto ya abiria kutokana na kazi yako hii?
Kwanza cha kwanza, changamoto ya abiria asubuhi, unaweza kuamka saa 10, abiria wanakuja na 10,000 wako kama watu 7, watatu, wanne, watano, inategemea wanapokuja trip yako ulivyoenda nayo. Ukiangalia ndani ya abiria, gari yenyewe hata level haina. Sasa kwenye chenchi hapo hamna. Kwa sababu sisi tunapokuja usiku, ina maana mwenyewe anachukua hesabu yake. Sasa kumwambia abiria subiri upewe chenchi, ndio inaanza ugomvi hapo. Sana sana watakimbilia polisi, watakimbilia wapi kwamba amenyimwa hela yake. Akifika kule ni kwamba chenchi anadai chenchi. Akifika kule kwamba bwana chenchi hamna, subiri, anakuambia mimi nipe hela yangu niondoke. Sasa kama wote ukiwapa hela itakuwaje? Na hiyo na hela itahesabu itapatikana vipi?
Na abiria wanadai kwamba mnajaza sana gari zenu.
Sasa kujaza gari inategemea, sio sehemu zote kwamba gari zinajaa na sio muda wote. Ina maana asubuhi ni tatizo la usafiri, yani usafiri unakuwa shida, ndio maana inajaa. Kwa sababu ingekuwa inajaa sana yeye asingepanda. Kwamba kama gari imejaa sana asingepanda yeye. Ina maana anapanda kwa sababu ina nafasi.
Usha kushuhudia ugomvi kati ya abiria na kondakta?
Huo ugomvi uko sana, mara nyingi sana ugomvi wa abiria na kondakta wengi, lakini unatokana na change yani. Na sio gari, yani ukienda katika jiji lolote la Dar es Salaam ugomvi huo upo yani, lakini inaanzia kwenye change. Ina maana mtu anakuja anakuambia hela haijatimia, mimi nina hela hii hapa tu, alafu ashapanda kwenye gari ndani.
Unaweza kutupa tukio moja ukatuhadisia hapo?
Kwa matukio hayo inakuwa ni vigumu kwa sababu sana sana si matukio yale tunaachana, yani ukishaona hivyo ugomvi tunaepusha kelele, kwa sababu hata ukienda polisi ina maana abiria atasimamia, bwana wewe umemuonea, au wewe bwana ulifanya hivi, labda makosa ni ya kwako kondakta, au kondakta akae ndani. Mimi sijawahi kuona abiria amewekwa ndani hata kama amemdhulumu kondakta.
Neno moja kwa abiria.
Ina maana tushirikiane kwa sababu tuko pamoja, yani bila abiria dereva hawezi kufanya kazi, bila dereva abiria hawezi kwenda kazini. Kwa hiyo haya, asante.
Asante ndugu yangu.
Karibuni sana.
Jina naitwa Almasi Hamisi, ni mkazi wa Bunju.
Unaongeleaje changamoto ambao unakutana nao kutokana na abiria kwenye kazi yako hii?
Changamoto zipo kutokana na abiria, tunawabeba abiria ambao ni tofauti tofauti, kila mmoja na mtazamo wake. Mimi kama kondakta, changamoto ambazo huwaga nazipata sana kwa abiria ni pale ambapo nakuwa nachukua nauli. Nachukua nauli, badala akupe hela kamili, hata akiwa nayo mfukoni anaweza akakupa shilingi 5,000 au 10,000 ili tu wewe kama ukikosa chenji yoyote ya kumrudishia iwe ni chanzo cha kushika hilo tatizo.
Ushagombana na abiria?
Abiria sijagombana naye, lakini tunapishana maneno sana na ni kitu ambacho huwaga sipendi kutokana hii ni kazi yangu na wale ndio abiria wangu, nawapeleka asubuhi kazini na warudisha. Kwa hiyo kitu ambacho huwaga natamani kifanyike, abiria wenyewe na wao waweze kuwa wakweli. Kama ni shilingi 800 nauli, basi tujitahidi toa shilingi 1,000 ili akurudishie 200. 200 sio shida sana, lakini shilingi 100 hizi 50 50 huwaga ni changamoto sana. Kwa hiyo
Wanadai kwamba nyie sio wastaarabu.
hapana. Yaani ukizungumzia hilo kwamba makondakta sio wastaarabu, siamini kitu hicho, kwa sababu kondakta hawezi kugombana na abiria wakati hiyo ndo kazi yake. Kitu kingine, abiria anavomforce kondakta kwamba nipe chenji, tukumbuke yule kondakta naye ni binadamu kama alivyo abiria. Kwa hiyo na yeye kuna muda tempa inapanda, anashtukia ameongea kitu chochote kutokana na mazingira, maana ile ni kazi, hakuna anayependa kugombana na abiria.
Neno moja la kumalizia.
Abiria tu tuwe wastaarabu, tufanye kazi vizuri ili tuweze kusaidiana, maana haya ni maisha.
Sana changamoto kubwa.
Abiria ukimwambia sogea kati, abiria ni mbishi. Abiria unapotaka kumdai nauli anakwambia sijakaa vizuri. Umeona? Yaani changamoto ni kubwa ipo.
Ushawahi kushuhudia ugomvi wa abiria na abiria?
Abiria na abiria shaushuhudia, abiria na konda shaushuhudia, ikiwa moja wapo ndo mimi.
Unaweza kutoa diseli ilikuwaje?
Abiria unapomwambia sogea maana yake hataki kusogea. Abiria kwa abiria wanagombana endapo anapomwambia mwenzake sogea, hataka asogee. Umeona? Kwa hiyo mimi ninavyomwambia sogea, anakwambia mwambie abiria apite huku. Ina maana apite mgongoni kwake. Sasa unamuuliza abiria anapitaje mgongoni kwako? Ikiwa wewe ndio uko mbele, kwa nini usisogee afu abiria naye akasogea mwenzako? Tukaendelea na safari. Kwa hiyo inakuwa
Unawezaje kufanya kazi hii na inasemekana kwamba ni kazi ya kiume?
kutokana na ugumu wa kimaisha. Kwa hiyo inabidi ukubaliane nayo yote.
Unaambia nini masista du ambao wanasema hawana ajira afu hapo mtaani wamekaa?
Masista du hawana ajira, pambane, ajira ndio hiyo. Maana ajira sio mpaka ajira usome, ina maana akili yako au njia yako ndio inakusababisha uwe na akili ya kutafuta hela na unakubaliana na mapambano yote.
Neno moja kwa abiria.
Na
Neno moja kwa abiria.
neno moja kwa abiria, abiria wanatakiwa washikamane na sisi tunawapambana kuambia bwana tunafanya kazi, na maana wajue sisi tunafanya kazi kama kazi zingine. Umeona? Kama wao wanavyoenda makazini. Yaani watuchukulie ni watu wa kawaida. Wasichukulie kama hatujasoma, kwa sababu kuna abiria mmoja alishawahi kuniambiaga hujasoma na utaendelea kuning'iniza hivyo hivyo. Anaambia wanafunzi, wanafunzi hajasoma, angesoma kazi hiyo asingeipata. Nikamwambia sawa, wewe umesoma, lakini kumbuka unakuja kuning'iniza mikono. Kama ungekuwa umesoma naamini kwamba ungetafuta gari yako au bodaboda ungepanda peke yako. Sikamwambia kwamba kuja huu maana yake na mimi wote tuko sawa.
Dala, natokea Tabata, pande za Misewe.
Unaongeleaje changamoto ambayo unakutana nayo kutokana na abiria kwenye kazi yako hii?
Bwana, changamoto zipo nyingi kutokana na abiria humu barabarani humu. Changamoto inakuja kwanza kutokana kwenye chenji, abiria kabla hawajapanda gari, wengine wanashindwa kutafuta chenji, wengine wanakupa 10,000, unaweza kuta gari hata gari lote ile abiria hata watano, sita amekupa 10,000, alafu na mwenyewe ukiangalia huna chenji, alafu na nauli yenyewe ya 700.
Umeshagombana na abiria?
Mimi sijawahi kugombana na abiria na sitaki kuja kugombana na abiria.
Kwa nini hutaki kuja kugombana na abiria?
Abiria bwana ni changamoto sana. Sasa kugombana na abiria unaenda wapi ndugu yangu?
Ushawahi kushuhudia tukio la abiria akigombana na konda?
Ndio nishawahi kushuhudia.
Unaweza kutuhadisia kidogo ilikuwaje?
Ni kitambo sana, kitoka ni kipindi nipo shule yani.
Ilikuwaje?
Ilikuwa kisa ugomvi wa chenji tu, kumwandikia, amepoteza, akamwambia nipe karatasi nilokuandikia, ameshindwa kumpa.
Katika kudai chenji ushawahi kusiaga watu yani? Yaani ukafananisha mtu afu ukamwacha akaenda hivi hivi bila kumdai chenji.
Hiyo ipo, mbona watu wengi wanashuka wengine bila kulipa.
Uone chukuliaje?
Hiyo ni kawaida kwa sababu hela ya daladala hii bwana da, wenyewe wanasema haina dhambi.
Changamoto zipo kutokana na abiria, tunawabeba abiria ambao ni tofauti tofauti, kila mmoja na mtazamo wake. Mimi kama kondakta, changamoto ambazo huwaga nazipata sana kwa abiria ni pale ambapo nakuwa nachukua nauli. Nachukua nauli, badala akupe hela kamili, hata akiwa nayo mfukoni anaweza akakupa shilingi 5,000 au 10,000 ili tu wewe kama ukikosa chenji yoyote ya kumrudishia iwe ni chanzo cha kushika hilo tatizo.
Ushagombana na abiria?
Abiria sijagombana naye, lakini tunapishana maneno sana na ni kitu ambacho huwaga sipendi kutokana hii ni kazi yangu na wale ndio abiria wangu, nawapeleka asubuhi kazini na warudisha. Kwa hiyo kitu ambacho huwaga natamani kifanyike, abiria wenyewe na wao waweze kuwa wa kweli. Kama ni shilingi 800 nauli, basi tujitahidi toa shilingi 1,000 ili akurudishie 200. 200 sio shida sana, lakini shilingi 100 hizi 50 50 huwaga ni changamoto sana. Kwa hiyo
Wanadai kwamba nyie sio wastaarabu.
hapana. Yaani ukizungumzia hilo kwamba makondakta sio wastaarabu, siamini kitu hicho, kwa sababu kondakta hawezi kugombana na abiria wakati hiyo ndo kazi yake. Kitu kingine, abiria anavomfosi kondakta kwamba nipe chenji, tukumbuke yule kondakta naye ni binadamu kama walivyo abiria. Kwa hiyo na yeye kuna muda tempa inapanda, anashtukia ameongea kitu chochote kutokana na mazingira, maana ile ni kazi, hakuna anayependa kugombana na abiria. Abiria tu tuwe wastaarabu, tufanye kazi vizuri ili tuweze kusaidiana, maana haya ni maisha.
Tena mojawapo imetokea sasa hivi hapo, kuna abiria ameokota tiketi ndani ya gari, Anamwambia kondakta nimelipa nauli. Kwa hiyo watu kama hao ukikutana nao, kutokana na kila binadamu si unajua mtu hajalipa nauli lakini anakuambia nimelipa, kwa sababu abiria wanapowapa tiketi si wanazitupa ndani ya gari. Kwa usipokuwa makini unaweza ukashangaa unapoteza hela nyingi kwa design hiyo.
Baada ya hapo ilikuwaje?
Bado ipo inabidi umsamehe. Sasa mtu ana tiketi na ya namba ya gari yako utakataa, kwa sababu hata ukitumia sheria utaambiwa tiketi anayo.
Wewe kama wewe unaongeleaje sasa abiria ambao wapo na tabia kama hiyo?
Nikwambia ache tabia hizo. Kama mtu hana nauli ni bora ajiombe kwa kondakta, bwana, mimi sina kitu, naomba unisaidie, naenda mahali fulani.
Ushagombana na abiria?
Hiyo inatokeaga.
Ilikuwaje hiyo siku? Ilikuwaje?
Yaani kwamba kugombana sio kupigana, kwa sababu unapopigana na abiria yule si mteja wako, au sio bwana? Kwa mnagombana kimaneno tu, unakuta mnasemeana, wengine wao wanakutukana, unaachana nao.
Inasemekana kwamba nyewe mna maneno machafu kwa abiria.
Hayo maneno machafu wapo watu.